Sana Pastor Maina pamoja na mama wa baraka sana. Mimi ni mama, niko na watoto wanne, niko na vijana watatu, wawili ni wakubwa wanafanya kazi, mdogo wako form 3 na huyu msichana mmoja. Na ninashukuru Mungu kwa neema, ninahubiri na kanisa la Rock of Revelation, tuko hapa Kitale. Neno langu siku ya leo ni mwanamke mwenye anajielewa ni jeshi kubwa. Mimi nimestuliwa na Mungu hata nikashinda sasa nahubiri nini, lakini kama vile amesema Rock of Revelation iko, tuangalie katika Psalms 68 mstari wake ni wa 11. Nataka kuongea kuhusu mwanamke anayejielewa ni jeshi kubwa. Katika kazi ya ujeshi ama katika kazi ya uaskari, kuna askari jeshi, kuna askari rungu, kuna askari hawa wenye wamekimbiza kimbiza watu, lakini jeshi, mimi nataka kuongea habari ya jeshi, maana mtu asipojielewa anakuwa ni kama askari rungu, lakini akijielewa anaingia kwa hii makusudi ya Mungu ya kuwa jeshi kubwa. Na tutaangalia tabia ya jeshi ili ujione wewe ni jeshi ama ni askari wa rungu ama wewe ni soja. Biblia inasema katika Psalm 68 mstari wa 11, Bwana alitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Ati nani alitoa habari? Bwana. Ni Mungu alisema hao wanawake wanaotangaza habari ya kwamba ni jeshi kubwa. Praise the name of the living God. Kwa hivyo Mungu anakusudia wewe ukuwe jeshi kubwa, na jeshi wakati mwingine ikienda mahali suluhisho linapatikana, na ndio mama akienda mahali suluhisho linapatikana. Tena Mungu anatumia mwanamke kama traffic police, askari mwenye anasimama kwa barabara. Kukiwa jamu imeshikana, askari huwa anasema hizi ziende, hizi zisimame, anaondoa jamu. Kwa hivyo mama akiwa jeshi ya Bwana, yeye ndiye anaondoa jamu, aidha kwa familia ama kwa nyumba ya Bwana. Ukipata nyumba ya Mungu haijafagiliwa, hakujatengenezwa, kuna askari polisi ambaye ni wa traffic amelala. Ukipata nyumba haijaoshwa, kuna askari mwenye amelala. Maana mama hata akiwa amekaa chini anakunywa chai, anapeana tu order. Nimesema hizo kondoo zifunguliwe, nimesema hizo vyombo zioshwe, nimesema so ameketi, lakini kwa sababu ni askari anatoa order na jamu inaondoka. Praise God. Kwa hivyo Mungu anataka ujielewe ndio uweze kuleta order katika familia na katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo tunataka kuangalia tabia za jeshi. Kitu cha kwanza, mwanajeshi huchukua kiapo. Kwa hivyo kama wewe ni jeshi katika nyumba ya Bwana, ni lazima unachukua kwanza kiapo ya kwamba kuna Jeshi mwenye anajielewa. Kumbuka naongea kwamba mwanamke mwenye anajielewa, Biblia imemuita jeshi kubwa. Ati Bwana analitoa neno lake, wanawake watangazao habari ni jeshi kubwa. Na sasa tuko kwa tabia ya jeshi. Nimekuambia anabeba silaha, anabeba neno la Bwana, anabeba maombi, ni mtu ako na silaha, kwa sababu vita ikiinuka, ana uwezo wa kupigania jamii, ana uwezo wa kupigania watoto, ni kwa sababu yeye ni mwanajeshi. Praise the Lord. Kwa hivyo anabeba silaha, na nimekuambia silaha yako ni maombi, silaha yako ni neno la Bwana. Ulijaze neno la Mungu ndani ya moyo wako. Biblia inasema ili nisije nikakutenda dhambi Bwana. Kwa hivyo mwanajeshi hubeba silaha, mwanajeshi huvaa mavazi ya vita, yaani amevaa mavazi ya vita. Biblia inasema ya kwamba tuvae mavazi ya vita. Wewe unazijua hizo zote, kiatu, mishipi, nini, mavazi ya vita, kwa sababu adui yetu shetani halali. Kwa hivyo mwanajeshi huvaa mavazi ya vita ili vita vinapoanza ana uwezo wa kupigana vita. Na kitu kingine, ati mwanajeshi huandaliwa kwa sababu ya vita. Hivi venye mmekuja hivi ni kuandaliwa kwa sababu ya vita. Umeandaliwa in case of anything ikifanyika huko nje, wewe umeokoka. Hiyo kitu imenitia moyo kwamba hivyo mama anajitia moyo huko, anasema kama huyu ameokoka hata mimi nitafika. Hapana, wewe uko na neno la Mungu, you can say no, hata kama opportunity ziko namna gani, kwa sababu unajijua wewe ni mwanajeshi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mwanajeshi hujiongeza udhamana, unajiongeza udhamana. Mama, vile pastor amesema, ndio nimesema nahubiri tu bibi yangu. Unajiongezea udhamana, unakuwa mtu wa dhamana. Kama ni nyumba kama hiyo, hata unatengeneza environment mpaka huyu mzee anatamani kukuja nyumbani. Kwa mwingine hata anashinda sasa nienda nyumbani, hata vikombe, uji iko kwa meza, vikombe, hana udhamana. Mama mwenyewe hana udhamana. Akijivalia, akifunga hiyo kileso yake hapo kiasengenge ni ng'ombe. Atashinda hiyo nacho wiki mzima. Nywele akishuka miezi 6 mpaka kondoo inajifungua bado ako na hiyo. Mama, jiongeze udhamana. Haleluya. Unaona hizi vitu tunaona tunavaa, sikwambii ukavae wewe kama uko hivyo natural weka. Lakini si ya kwamba ziko na kazi kubwa, ni kujiongeza tu udhamana. Nunua hata kamarashi, hata ka BTL Sudan, ili at least unukieko vizuri, jiongezeko udhamana. Mwanajeshi anaongezanga udhamana. Ndio unaona wanakimbia huko kwa kambi mbio, anajiongezea udhamana, misuli, nguvu, ili chochote kikitokea, yeye he is good to go. Ako tayari kuenda. Hata kwa kupika kwako ongeza udhamana. Wiko wengine wanapikanga chakula pa mashakula waru yote pamoja pu, bora ashibe. Ongeza huyu tu vitu ya udhamana. Mwanajeshi jiongeze udhamana. Unanunua kakiatu kazuri kakujiongeza udhamana, unakuwa na ladha, unakuwa na taste. Hata mzee anaweza sema this is my wife. Sio yeye akikuwa mita 10 na wewe uko hapa nyuma mnapitanaga kama maroli ya kubeba miwa. Udhamana. Hakuna mtu anachukia kitu baya. Haleluya. Unajiongezea udhamana. Hata shule watu tunaenda kujiongeza udhamana. Soma, jiongezea udhamana, kazi inatokeaga. Chukua hata hiyo ATM ya bank. Hiyo ni kujiongeza udhamana. Biblia inasema ya kwamba mtu wa Mungu anaweza lala maskini aanguke tajiri. Unaangukia milioni 2 na una account. Mwingine anaangukia ni kwenda na ndege, mtoto amesoma anakuita graduation, huna hata passport. Ongeza udhamana, ambia mtu ongeza udhamana. Mama, jiongezee udhamana. Praise God. Soma neno la Bwana, add value to yourself. Kuwa mtu wa dhamana. Kuwa mtu mwenye anaweza angalika. Nimekwambia vitu mingi unaona tunafanya hata kujipaka hivi ni udhamana tunaongeza. Sijui kama hapa mlikatazwa, lakini sasa nimesema ni kujiongeza udhamana. Haleluya. Ili ukuwe na ladha. Amen. Wa dunia inataka ladha, haitaki chumvi yenye haina ladha. Ongeza udhamana. Najua wasichana wanakuwa na udhamana kabla hajaoleka. Ndio unaona bi harusi anapambwa, anakuwa wa dhamana. Lakini akishaingia kwa nyumba kila kitu pa, alishafika amefika. Sasa kila kitu ameweka huko, kila kitu ameweka huko, anatafutaga vitu, ile kisweta atapata. Ndiye anavaa kimeinamana namna hii. Ongeza udhamana. Hii kanisa yetu iko na udhamana kubwa, inataka wamama wa dhamana. Watu wanashuka kwa hii ghorofa ni watu wa dhamana. Watu wakishuka Kutana hapo, Bwana Yesu asifiwe, unashindwa ni umeze ama ni uteme. Mimi naambia kwa shirika, nikikupata unakula kwa barabara useme mimi ni pastor yako. Jeshi kulali ovyo ovyo. Okundu alegere moirio. Okwenye alienda. Hata ajuagi ni gani iliumisha tumbo. Ai, Bwana asifiwe. Mwanajeshi hali ovyo ovyo. Wewe ni mwanajeshi wa Mungu. Si ukikutana na miwa uko na kubwa saizi mahindi na mnaenda ushirika. Sasa mtu anakuchekesha, unafikiri wewe anachekesha, kumbe ameona mahindi vile ni buraki meno. Mpaka wengine wanakutolea posho, akuwa mtu wa kujijua. Sio kama naongea na wamale. Praise Bwana Yesu asifiwe. Jeshi kulangi ovyo ovyo, inachunga. Mama wa dhamana anaketi chini, anakula, akimaliza anajitengeneza na anaenda. Bado ukikutana na vitu, uko na kibeti, iko na Bible na iko na miwa na iko na mahindi. Ai, sasa huyu ni mwanajeshi wa wapi ama ni soja? Mwanajeshi akunywangi ovyo ovyo kwa sababu anaweza kunywa kileo. Watu wanaenda kwa hizi vitu ati shower baby, na kwa sababu ajielewi anawekewa huko vitu anakunywa. Iko msichana alikuwa amepozwa harusi na watu huku nje wako na wivu, wakaenda na yeye wakamwambia, si twende tuka celebrate usichana wiki ya mwisho kwa sababu harusi yako ni Saturday. Msichana akaenda, alipoenda kumbe hao marafiki yake wako na wivu, wakamwekea pombe kidogo, na kwa sababu damu yake ijazoea akachangamuka haraka. Sasa alichangamuka, akaanza analegea, anainua manguo, wakachukua kaklipu wakatumia bwana harusi, harusi ikakuwa cancelled. Ujue iko watu ambayo sasa unapewa kila kitu unakunywa, kila kitu unakunywa. Johi ati pombe ya watoto ibaguiwi. Wewe umeokoka, tunakutana unaimba haleluya huku ukiruka rami, lakini si watu wa hii kanisa. Mwanajeshi akunywa ovyo. Kumbuka tunaongea tabia nani? Ya mwanajeshi. Mwanajeshi huweka siri. Siri. Biblia inasema ya kwamba mama ya Samsoni akaweka siri za mtoto wake. Alipoambiwa mtoto wako ni mnadhiri wa Israeli na wembe usiingie kwenye kichwa chake, mpaka wakati Samsoni alikuwa mtu mzima, mama yake akamuita. Na ujue mtoto mwanadamu ako na 100%, umeumbwa ukiwa 100%. 70% ni foundation, na foundation kubwa ni mama anaweka. Ndio maana mtoto unasikia ati mother tongue. Praise God. Kwa sababu mama ana kazi kubwa sana ya kuweka misingi. Na unawaambia kwangu kanisani ni lazima, either upende usipende, kanisa ni lazima, kwa sababu umepatiwa 70% ya foundation. Alafu 20% ni ya decision. Mtoto akishamaliza foundation aende university, ni uamuzi wake. Samsoni ndiye aliamua kuteremka Timna na kupatiana siri za nywele yake. Amen. Na 10% is about friends, marafiki. Marafiki, na ndio maana Bible inasema msidanganyike, tabia nzuri huharibiwa na tabia njema. Simunisaidie. Tabia mbaya huharibu tabia nzuri. Haleluya. Kwa sababu marafiki wako na 10% hata kwa maisha yako. Hata ukiona mtu mwingine hajakuja hapa kanisa, rafiki yake hajakuja. Alimuuliza mama Kimani, unaenda mkutano wa mama kesho? Kesho sitaenda. Basi hata mimi sitaenda. Ati kwa sababu rafiki amesema aendi. Wewe unaenda kupanguza church. Ah, mimi siendi. Hata mimi siendi. Wewe take care of the 10%. 10% yasikuzuilie makusudi yako mahali Mungu anakupeleka. Wakisema waimbe, kuja uimbe. Wakisema watengeneze, tengeneza. Haleluya. Kwa hivyo 70% ni foundation. Thank God wenye mlilelewa katika nyumba ya baba, kwa sababu mlipatiwa foundation ya uungu na Akarudi akakuwa pastor wa VIC. Baada ya kuja Kimilili tukaenda Full Gospel. Kwa hivyo sisi kanisa kwetu ilikuwa lazima na ukuje useme kenye mlisoma. Tulikuwa tunafungwa vitambaa sisi wote wasichana sita. Ananua leso anamrarua. Ungiatoni leto tulikuwa unakaa kama kashosho kadogo. Tulipokuwa watu wazima tukatoa kitambaa. Ate yake. Kwa hivyo foundation tuliambiwa kanisani lazima, lakini kuna wale ambao hawakupewa foundation ya Mungu. Mama, nyinyi wenye mnalea, pia mtoto foundation, mwambie kutandika kitanda ni lazima, mwambie kuoga ni lazima, kuheshimu watu wakubwa ni lazima. Weka foundation, mwambie usirudishie rudishie watu wakubwa. Hiyo ni umepatiwa 70%. Siku ile atatoka tu nje kwako, hauna uwezo. Wewe ulimaliza na 70, sasa amefika kwa 20% decision, amue. Lakini Bible inakuhakikishia vizuri, mlee katika njia ya Bwana, ajapoiwacha atairudia, maana hii 70% itamrudisha. Deborah Igwa, saizi my sister ni pastor, wamadada ni waimbaji, kwa sababu mama alitusukumilia huyu Mungu, hata kama hatutaki, wacha wakuje kanisani. Wengine wanaachaka watoto wanachunga mlango, unaanza kufundisha mtoto kukuwa watchman akiwa mdogo, sio akiwa mkubwa anatafutaka tu kazi ya watchman. Akiulizwa uko na experience ya miaka ngapi? Tangu utoto, tangia utoto nilikuwa nachunga mlango na hakuna kuku ipotea. Ateke. Mwingine anamlea na matusi. Siku nyingine nilipita mahali huku hivi Tiwani, wamefunga kondoo, wameifungia kwa kamba, na mkasichana kanaipiga hiyo kondoo na imefungwa. Leo utajua mimi ni malaya. Viboko kondoo inapigwa. Leo utajua mimi ni malaya. Nikajua kanapiganga kakiambiwa hivi. Sasa leo kamepata kondoo, nayo inafanyiwa practice. Aya, Bwana asifiwe. Kwa hivyo ujue uko na 70%. Take care. Kwa hivyo nimekuambia kwamba jeshi haikunywi ovyo ovyo. Tena jeshi nimekuambia inaweka nini? Siri. Si kila kitu mkiongea hapa kanisani unataka kufanya, ukitoka tu hivi umefikisha. Kichochote ikipangwa umefikisha. Watu wanasema, na hii maneno ya ndani na tuliongea tukiwa peke yetu. Na unaenda unaambia mtu tumeamua tutoage 500 500 kama wamama. Nenda kuambia mchoyo huko. Anasema hiyo kanisa yenu ni ya waizi. Hiyo ni unyang'anyi 500. Hamia hii waitisha itisha. Kumbe ni wewe umepelekea siri mtu mbaya. Weka siri. Jeshi inawekaga siri. Wakati inaambiwa ya kwamba tunataka kuvamia Kapedo, inaendaga imejificha, imevaa manguo ya jeshi, kama ni green inaingia kwa green. Inajua ya kwamba tunangoja hapa adui. Tumeweka siri ile kambi tutaivamia saa ngapi? Kuaga na siri. Weka siri hata huyo mzee kama uko naye. Mama anakuja anasema huyu mzee anakutwa na maneno tamu. Bibi yako alikuwa anatuambia vile unagurumanga usiku unang'orota kama generator. Ati hata hapatangi usingizi, kumbe ndiye analala kanisani. Kwa maana wewe usiku ni generator. Ate ate. Unafikiri atakubali kukuja kanisa na kila mtu anaona generator? Weka siri ya kiguruma usiku. Brrrr. Anakusaidia waizi wasiingie. Mwingine mimi naleaga watoto. Unaona huyu mzee? Huyu mzee ni longi. Huyu ni for example, majukumu yote ni mimi ninafanyaga. Mama, weka siri. Wekaga siri ya kwenu. Weka siri ya nyumba ya Bwana. Maana jeshi weka siri. Haleluya. Na kitu kingine, jeshi haiendi vitani ikiwa na jeraha. Kwa hivyo ni vizuri kupona majeraha, hasa majeraha ya nyumbani mwa Bwana. Katika nyumba ya Bwana mtajeruhiana. Mnajua Mungu ameitana, mkakutana full gospel. Kila mtu ako na foundation yake kule alilelewa, mwingine ako na decision zake, mkakutania hapa. Usidhanie kila mtu atakuelewa. Mnaelewa hiyo maneno? Usidhanie kila mtu atakupenda mami. Uanze kusema hiyo kanisa haina upendo. Si kanisa haina upendo, ni jeshi moja inipendi. Na kwa sababu siendi kwa sababu ya yeye, ninaenda kwa sababu ya Yesu, na ni Yesu ameitana. Biblia inasema ya kwamba Yesu akaita karamu na watu wote wakaalikwa. Biblia inasema ya Alipopata kina nani, si uniambie, Lazaro alikuwa amekufa, karibu ndani. Na ni karamu ni ya nani? Ya Bwana Yesu. Na mwenye amealika ni nani? Ni Bwana Yesu. Watu wenye ungependa, mwanamke mwenye kupasua kibwete cha marhamu amealikwa. Kwa hivyo kwa karamu ya Bwana Yesu watu wote wamealikwa. Kama upendi mkahaba, Yesu amekualika. Ukiangalia upande hii ni Lazaro mwenye alikuwa amekufa. Ukiangalia upande hii ni yule mwanamke Msamaria alikunyang'anya Bwana. Ukiangalia upande hii mwenye alipasua kibwete cha marhamu. Ukiangalia upande hii ni Zakayo mwenye alikutoza ushuru kubwa. La wote wamealikwa, na mwenye aliwaalika ndiye alikualika. Sijui kama watu wanaelewa. Nasema wote wamefanya nini? Kwa meza ni ya nani? Ya Bwana Yesu. Karamu ni ya nani? Ni ya Bwana Yesu. Na mtu yoyote mwenye alialikwa aliingia ndani. Kwa hivyo kama upendi hao, sio umewaalika, hata wewe ni wa kualikwa. Ambia mtu mwenye alikualika ndiye alinialika. Na angalii kabila. Kama upendi kabila fulani, hata hiyo kabila imefanya nini? Haupendi sura fulani, lakini hata hiyo sura imefanya nini? Maana karamu ni ya nani? Na amealika watu wangapi? Anawapenda. I love you people. Karamu ni utadu, mwambie mtu utadu. Sasa ni ukubali tukaishana. Haupendaji mtu mwenye ako na sura nyeusi na nimealikwa. Upendaji mtu mfupi na amealikwa. Sisi wote tumealikwa. Na karamu ni ya mwenyewe. Haleluya. Bwana atukuzwe. Kwa hivyo ni upone majeraha. Ukijeruhiwa unapo pana beba mwenye alikujeruhi last year tangu Januari. Sipendi kuona mama Kimto. Alinifanyia, alinifanyia. Umeishi kumbeba, uko na kikapu kubwa, unakujaga unabeba watu, tena ukitoka kwa mlango unachukua wengine wa siku hiyo tena unawaweka. Yesu alikwambia leta mizigo yote mizito nikupumzishe. Na leo ninaambia wamama, mizigo yote mnaleta kwa hii altar. Bwana Yesu ainuliwe. Mizigo yote mizito unaleta wapi? Wengine wamebeba landlord, wamebeba mpaka agency. Utakufa haraka. Yesu anaitisha vikapu aina hiyo. Maana jeshi ikiwa na jeraha haiendi vitani. Mwingine alikwazwa na bwana akasema hatawahi oleka. Iko dina ingine ya pili Mungu anaweza kukupatia. Bwana asifiwe. Mwingine mzee aliokoka akampata na jeraha na ni young mother. Mungu alitaka kukupea bwana, hataki. Ati kwa sababu nilijeruhiwa. Wewe pona majeraha uendelee. Biblia inasema ya kwamba Tamari wakati aliambiwa na Juda akae katika hali ya ujane miaka yake yote. Akamwambia nitakupatia kijana wa kwanza, hakumpa. Nitakupea wa pili, hakumpa. Biblia inasema Tamari akatoa manguo ya ujane, akangoja Juda barabarani. Ukisoma katika Genesis akienda kunyoa manyoya Timna. Biblia inasema ya kwamba Juda hakujua Tamari ni mke wa kijana yake mjane mwenye aliambia. Najua siku wajane walijifunika ili kuonyesha ya kwamba wewe sasa hauko kwa soko na umevaa manguo nyeusi, yani wewe unaishi ukiomboleza. Tamari akajua mimi sitaishi nikiomboleza, akatoa manguo ya ujane akajiongeza udhamana. Wakati Juda aliangalia hivi akaona, hey, akaenda kwake akazaa mapacha. Bible inasema aliporudi wazee wakaitana, binti yako mkwe yako na mimba, na alikuwa amechukua pete yake na fimbo ya Juda. Akaambiwa akae chini tumsomee mashtaka. Wakati Tamari aliitwa alisema, mwenye fimbo hii na mwenye pete hii hata hii. Juda akasema wewe ni bora kuliko mimi. Akazaa mapacha, toa manguo ya maombolezo. Kama kitu ilifanyika, kubalia na usonge. Sijui kama naongea na mtu. Hata kama hutaoleka, pona utumikie Mungu. Pona utoke hapo, toka kwa maombolezo. You cannot stay there until you die. What you cannot change, let it go. Haleluya wa mama. Mtu kama alikukosea msamehe, maana jeshi ikiwa na jeraha haiendi vitani. Ingine ni majeraha ya nyumbani mwa rafiki. Ulikwazwa na mother-in-law, alisema kijana yake asikuoe. Sasa ulioleka huko umezaa watoto 6, bado umebeba mother-in-law. Acha mother-in-law chini, hata huko unakuwa shosho. Haleluya. Mwanajeshi huenda extra mile. Mwanajeshi ndio unaona wanakimbia, wanaruka kwa matope, anaenda extra mile. Mama, jifundishe kuenda extra mile. Ineni wakati ambapo Daudi aliitwa, Kwa sababu kila jeraha itakayoipatia kwa kambi italipwa. Kwa hivyo ile majeraha unapatia kwa ufalme italipwa. Ah, Bwana asifiwe. Ile jeraha yote unapatia kwa hii ufalme, Mungu atakulipa. Na ndio maana ni vizuri upone ndio uende vitani. Uachage kuachwa kwa kambi wakati watu wengine wanaenda kumiliki miji kwa sababu ya ufalme. Hata kama ni mama fulani anaenda hiyo crusade, sitaenda. Kama ni yeye anaserve jikoni, sikuli. Wewe ndio unaumia. Wewe pona ukule chakula, chakula ni ya kanisa. Utaishiji ukitoa pesa na ukuli? Ati kwa sababu mama Nancy ndiye yako jikoni. Wewe unaibu wengine hata wengine wanajijeruhi wenyewe. Ambia mtu achanga mtu huko. Pana bebana na watu, unabebana na caretaker, unabebana na mshiriki, unabebana na watu ya kazi, utapasuka. Beba Yesu. Sasa Yesu alifinyiliwa mpaka hana nafasi hapo ndani yako. Beba Yesu. Yesu anatoshea moyo wako. Haleluya. Beba Yesu. Na ndio maana Yesu anapenda moyo. Moyo wako, hata niliambia watu usipatiange watu ati amevunja moyo wangu, kanisa hiyo wamevunja moyo, mzee amenivunja moyo, watoto wamenivunja. Kwani unawapatianga moyo wavunja vunja? Usiwapatiange moyo, hao watu wapende moyo pia Yesu. Sasa wamevunja, wamevunja mpaka wamebaki na kamoyo kadogo kama kakuku. Maana ame break my heart, break my heart, break my heart. Kwa nini unawapea heart wa break? Wapatie love. Penda hao, maana upendo ni deni. Uko na deni ya kunipenda hata kama hutaki. Yesu alisema ile deni uko nayo ni deni ya upendo. Lipanga deni wapende, lakini moyo mpatie Yesu. Hata wewe mzee yako usimpe moyo, moyo ni ya Yesu, ili wasivunje wavunje. Nabaki na moyo kama ya panya, na ni wewe unawapatiaga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo upo na uende extra mile. Praise God. Hebu tuangalie hawa wamama ambao ni jeshi kubwa katika kitabu hiki. Nitaenda kwa haraka sana. Luke 8, Luka 8. Unajua mimi naulizaga maswali, nitauliza tabia ya jeshi. Luka 8 mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika mji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wagonjwa wakaponywa. Nao ni Miriam aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Joan mkewe Kuza, wakili wake Herode, na Susana, na wengine wengi walikuwa wakimhudumia kwa mali zao. Sema na kwa mali zao. Wanawake ambao ni jeshi kubwa, Yesu hata yeye aliwahitaji. Biblia inasema ya kwamba walikuwa wametolewa pepo saba. Mungu alinako mugwanja. Maana Yesu akikutoa pepo unakuwa safi. Ndio maana mnametameta hivi juu ya Yesu. Ungekuwa kalewa ungekuwa una meno sita. Hata huwezi ukasema vuvuzela. Bwana asifiwe. Meno wameng'oa ya mbele, huwezi sema vuvuzela. Sema Bwana Yesu asifiwe. Ni meno hakuna. Lakini sasa hawa wanawake walitolewa pepo saba. Walitolewa kwa nini? Ili watumike kwa sababu ya huduma. Wewe uliokolewa utumike. Amina. Haukuokolewa tu na kuja church unaenda. Yesu alikutoa kwenye alikutoa ili utumike. Kina Susana waliokolewa watumike, wakatumikia Yesu aliyewatoa pepo saba. Praise God. Na ndio maana mpaka wakati Yesu ako kaburini, Magdalene alienda, maana anajua mahali Yesu alimtoa. Biblia inasema akapata malaika akamwambia, umemweka wapi? Niambie tu mahali umemweka. Maana alipoona upendo wa Yesu amempenda na pepo saba, Maria Magdalene akampenda sana. Haleluya. Akauliza, umemweka wapi? Umemweka wapi Bwana wangu? Where is my master? Bible inasema huyo malaika akamwambia, unamtafuta aliye hai katikati ya wafu. Enda ukawaambie mitume hayuko kaburini tena, amefufuka na amesema mwende mkakutane. Praise God. Maria Magdalene aliyetolewa pepo.
Soma huku juu, Biblia inasema ya kwamba na barabara hazikupitika mpaka wakati mimi Debora nilipoinuka mwanamke katika Israeli. Unaona, huyu barabara hazipitiki mpaka wakati huyu mwanamke anaamka na anasema, Sisera, hii ujinga haitaendelea as long as I'm alive. Bora tu niko hai, hii vitu haitaendelea, nitakomesha hii uovu na ikome milele. Haleluya! Ni kwa sababu mama akijielewa anaweza kuleta oda ambayo watu wengi hawawezi kuileta. Analeta barabara ambapo haiwezi kupitika. Biblia inasema ya kwamba na barabara haikupitika. Oh. Chapter 5 verse 6. Okay. Katika siku ya Shamgari mwana wa Anathi, siku ya Yaeli, njia kuu, thank you so much. Hii ndio nilikuwa natafuta. Njia kuu zilikuwa hazina watu, na wenye kusafiri walipita kwa njia za kando. Maliwali walikoma katika Israeli, walikoma. Hata mimi Debora nilipoinuka mimi mama katika Israeli. Bible inasema ya kwamba wakuu, unajua shetani huharibu destiny ya watoto in the highway. Wakati mtoto anataka kwenda university, wakati wenye anataka sasa kukua yeye, adui anakuja in the highway, katika barabara kuu. Na unajua neno linasema katika kitabu cha Ufunuo, na hilo joka likamuudhi mwanamke. Kwa hivyo shetani yako kinyume cha kuudhi mwanamke, kwa sababu wakati ambapo unakutana na mtoto wako amelala kwa mtaro, anaudhi nani? Asimniongelesha, anaudhi nani? Unajua wakati amefaulu, Bible inasema ni heshima kwa baba yao, maana baba yake atasemanga, "This is my son, this is my daughter, and at airport you will meet my daughter." Lakini wakati amelala mtaro, wakati msichana analewa, amekuwa chakari, ni aibu ya mama yake, ni dhihaka kwa mama. Haleluya, ni uchungu wa mama. Bible inasema akamuudhi katika kitabu cha Revelation, naye huyo joka akamuudhi mwanamke. Haleluya. Kwa hivyo huyu mwanamama ambaye ni Debora akakaa katika barabara kuu, hazikupitika, maliwali walikoma. Taifa la Israeli iko na njaa, hawapiti mpaka wakubwa, mpaka wanaume wenye heshima. Bible inasema until I rose up a woman in Israel, nikasema hii ujinga itaendelea as long as I'm alive. Ah, Bwana atukuzwe sana. Akasema nitakomesha hii uovu. Sisera, who are you? Hautaudhi tena taifa as long as I'm alive. Mumama anaweza akaleta ufanisi mkubwa sana kwa familia. Niliwaambia hata ukiona familia ijajenga mpaka ikazeeka, ni jeshi lilala vitani. Maana ukionyesha huyu mzee tutakuwa tunalala kwa haka ka mattress, bora mnazaa, mtalala hapo. Mtalala hapo na watoto watazaliwa. Na hii raha. Lakini ukimwambia hapana, mimi nataka unijengee, unaleta order. Mama ndiye analeta order. Unakuwa mwanamke huyu wa Proverbs 31. Unaleta order katika familia. Unasema mimi ninataka kuwe hivi na hivi. Ukiona jamii imefaulu, kuna mama nyuma. Biblia inasema huyu mwanamke akasema ya kwamba barabara sasa zitapitika. Wewe unaweza ondoa njaa na useme barabara zitapitika. Haleluya! Ati ya kwamba barabara zilikoma until I, Deborah, arose a woman in Israel. Ah, mama anaweza leta suluhisho. Ninakwambia mama anaweza leta suluhisho. Na umeambiwa wewe ni jeshi kubwa, wewe si soja, wewe ni jeshi. Ujielewe wewe ni nani, ya kwamba unaweza ukaleta ushindi katika nyumba ya Bwana, unaweza ukaleta ushindi hata katika familia, unaweza ukaleta ushindi hata kwa kijiji. Hata kwa kijiji, kwa sababu wewe ni suluhisho, wewe ni chumvi ya ulimwengu, unaleta ladha. Amen. Hebu acha tuone mama mwingine, niko ndio kwa haraka, naona dakika zangu karibu zinaisha. Katika Judges 9 mstari wake ni wa 53. Nataka kukuongelesha wamama mashujaa wa Injili, wamama ambao ni mashujaa wa Injili. Biblia inasema katika Judges 9 mstari wa 52, Abimeleki akaendelea hiyo buruji na kupigana nayo, naye akaukaribia mlango wa buruji Kakaleta suluhisho kwa taifa, anaweza leta suluhisho kwa kanisa. Ati na mwanamke mmoja akabwaga jiwe la kusagia la juu, nalo likampiga Abimeleki kichwani na kulivunja fuvu la kichwa chake. Ndipo akamwita kwa haraka huyo kijana aliyekuwa anamchukulia silaha zake, na akamwambia, "Futa, futa upanga wako uniue, ili watu wasiseme juu yangu aliuawa na mwanamke." Basi huyo kijana wake akamchoma upanga naye akafa. Huyu Abimeleki alikuwa ni mtoto wa suria wa Gideon. Biblia inasema wakati baba yake alikufa, akachukua jiwe moja akaua vijana 70 wa Gideon. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baadaye akaanza kuingia kwenye miji akichoma, akiua, akiua. Mama akaangalia na anaenda kwa farasi anachoma miji. Mama akaangalia vile huyu mwanaume amefanya Abimeleki, na akajua sina nguvu ya kupigana na Abimeleki, lakini ninajua mahali atasimamisha farasi ili aende akachome mji. Mama huyo akakaa hapo mahali pa juu kwa ghorofa zijaanza leo, akachukua kijiwe cha kusagia, Abimeleki akiwa kwa farasi yake, mama akaachilia hiyo jiwe ikapasua kichwa cha Abimeleki. Biblia inasema wakati aliinua kichwa akaona ni mwanamke, akasema ya kwamba mbeba silaha wake, niue isisemekane nimeuawa na mwanamke. Lakini ukweli, nani aliua Abimeleki? Nasema nani aliua Abimeleki? Mwanamke alisema hautaendelea kuchoma vijiji, hautaendelea kuua waume wetu, hautaendelea kuangamiza taifa. Umeua vijana 70 juu ya jiwe moja. This cannot continue like this as long as I'm alive. Nitakaa juu ya orofa, praise God, na nitazuilia hii mauti ya Israeli milele. Na ndio maana siku moja niliambia wamama, wamama wako na hekima, wanaume wako na nguvu, na hekima iko mbele za nguvu. Amina. Arume, wacha niseme na Kikuyu inasema vizuri, arume mehinya, atumia ni uge, wamama wana hekima na uge me mbele ya hinya. Na ndio maana tunaheshimu men. Men are powerful, wako na nguvu, lakini mama akiwa na hekima, hekima inakaa mbele. Haleluya. Sasa wanaume wako na nguvu, wanataka kupigana na Abimeleki, lakini wanauawa. Walihitaji hekima. Na ndio unaona mahali popote hata ulinzi inaendeleaga kwa mabenki, lazima uhusishe mama. Ndio unaona wakati walitamani kuangamiza Samsoni wakashindwa, walileta mama. Kama wanawake waovu wanaweza fanya mambo mabaya hivyo, na wenye mumeokoka, na nyinyi jeshi ya Bwana, na nyinyi wenye mnajua Bwana, si mnaweza chukua mawe upasue shetani mwenye anatesa familia yako? Si unaweza chukua jiwe upasue hiyo maroho ambayo imeangamiza mume wako? Si unaweza chukua hiyo jiwe uangamize hiyo roho ambayo imeleta umaskini kwa familia yako? Useme things cannot continue like this. Useme kama Deborah alivyosema, barabara kuu itapitika. Oh, wewe hautaangamiza Sisera taifa milele, nitapambana na wewe. Barabara zikapitika. Mama, wewe unaweza ondoa njaa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Bible inasema huyu mwanamke akachukua jiwe akapasua Abimeleki, taifa likakalika. Taifa likafanya nini? Likakalika. Kwa hivyo wewe ni chumvi, ladha ikaingia kwa hiyo taifa. Sio kama naongea na mtu. Kukakuwa na ladha katika hiyo nchi. Ambacho kinaweza zuilia mama kufika mahali Mungu anataka, kitu cha kwanza ni uchungu wa moyo. Uchungu wa moyo. Kwa maana kama kuna watu hubeba uchungu ni wanawake. Uchungu wa moyo, kile kinaweza kukuzuia. Unajua hata dawa unaambiwanga side effect. Sasa effect ni uchungu ya moyo. Pili ni kukosa msamaha. Tatu ni kukosa upendo. Lazima ukuwe unapenda even unlovable. Haleluya. Kitu cha nne ni kujitolea. Mvivu, wavivu katika hii ufalme, wavivu katika wokovu, you can achieve nothing. Hii ufalme si ya wavivu. Learn to pay the cost of becoming. Lazima ulipe gharama ya kufanyika. Inaitwa cost of becoming. Amen. Gharama ya kufanyika. Kila kitu kina gharama ya kufanyika. Ili ufanyike hivyo, lazima ulipe gharama. The cost of becoming.
Na the cost of becoming, kitu cha kwanza utaonewa. Hiyo ni gharama ya kukua. Utaonewa sometimes. Pili, utachukiwa. Kitu kingine utakosa vitu. Yesu anaambia wanafunzi mtakosa vitu vingi. You'll pay the cost of becoming the apostles. Mtalipa gharama ya kufanyika. Kitu kingine ni kuudhiwa. Wale watu wanapenda kuudhiwa, ameniudhi, ameniudhi. Hiyo ni kukataa kulipa gharama ya kuwa. Maana chochote gold lazima ipitishwe kwa moto. Lazima utaudhiwa. Kitu kingine ni aibu. Wakati mwingine utakuwa katika aibu. You are paying the cost of becoming. Mpendwa wa mhubiri akikuambia gharama ambazo amelipa. Niliwaambia sijui ama ni hapa tulikuwa tunatoka siku moja tukiwa tumetoka hiyo maombi ndio tulikuwa tunaenda na pasta ya Monday. Tukawa mimi sijalipa rent na nimeenda nimelala kesha. Na hiyo plot yenye tulikuwa tunaishi ilikuwa inaibiwa, watu walikuwa wanaweka mandoo usiku ili wachote maji, maana maji ilikuwa inapotea sana, so walikuwa wanachota ya mvua na ndoo zinaibiwa kila asubuhi. Huyo landlord akasema siku moja ya kwamba nitawashikia mwizi mwenye huwa anaiba mandoo zenu. Na mzee yangu alikuwa amekaa kwa nyumba 2 years hana kazi. Mimi ni maombi, kufunga na kila kitu. Nimekwambia mama anaweza toa jump kwa familia. Haleluya. Mimi ni maombi, naenda maombi kanisani huko na kurudi. Sasa siku tulikuwa na kesha ya Monday. Nimeomba siku hiyo, tumeomba. Asubuhi sasa tulikuwa tunatoka 6. Nimetoka 6 nikafungua kwa kageti, kalikuwa ni kageti kama mabati. Huyo landlord akasikia, akatoka, alikuwa Mkisii. Akasema basi, kulikuwa na giza giza. Basi niliwaambia nitawashikia ule mwizi mwenye anaibanga mandoo za watu. Na mimi nashangaa huyu mwanaume anakaa kwa nyumba, wanakulanga nini? Kumbe huyu bibi yake ndiye anaiba mandoo za watu, anaenda kuuza. Tokeni muone mwizi. Ilikuwa ni plot mbili zimeangaliana hivi. Wote wakaasha mastima ta ta ta, kila mtu atoke aone mwizi. Mimi nimesimama hapo kwa gate, ndio nimetoka maombi. Nikaambia Mungu, shukisha tu malaika hapa aseme nimetoka maombi. Malaika hakushuka. Wakaniangalia, mzee wangu pia akatoka pia ajionee mwizi. Ni mimi niko kwa gate. Nilikuwaga machozi, nikaambia Mungu nitetee. Watu wote wakaona mwizi. Baada ya hapo nikaingia kwa nyumba, moyo wangu umeinama, nikaenda nikalala. Nikaamka asubuhi, nikaenda kwa mama mwingine, nikamwambia, mimi nataka unifundishe vile naweza jiua, maana maisha imekuwa ngumu, watoto waendi shule, baba haendi kazi, ndio huyu sasa nimeitwa mwizi. Nimechoka kuishi. Remember I'm speaking about the cost of becoming. Niko kwa hii point ya aibu. Najua naweza kosa kuongelesha watu wote na niongeleshe mtu mmoja. Usiogope aibu. It is called the cost of becoming. Inaitwa gharama ya kufanyika mwanajeshi. Sasa mimi nikaenda kwa huyo mama, nikamwambia nifundishe vile nitajiua na mtu asijue nimejiua. Akaniambia rahisi, asha jiko, weka chini ya kitanda na ujifunike na blanketi. Ati by saa 8 utasikia nduru hapo kwenyu. Nikaenda, nilikuwa na vijana wawili, nikawaangalia hivi, Mwangi na Kinyanjui, nikaona venye wanateseka na niko hai. Na sasa nikikufa, nikaacha kukufa, nikapostpone. Nikaenda prayer and fasting huku Ebuye, nikafunga 3 days fasting dry. Nikaambia Mungu, kill me if you are there, niue mimi, niue, ninataka tu kukufa. Nikafunga siku 3. Nilipofunga siku 3 hiyo dry, ikafika ni wakati wa kutoka maombi, sina fare. Mamangu siku alikuwa anaishi Eldoret. Mimi nimekaa kwa kiwanja sasa nangoja tu Mungu. Kama hujui imani haujajaribiwa. Sasa mimi nikiwa kwa kamiti na ngoja fare itoke, sijui penye itatoka. Iko mtu alikuwa anaomba kwa kiwanja huko. Anaomba ati ninalaani wale watu ambao kuna watu walikuwa wamemkosea. Anawataja majina, nimewalaani, nimewafanya bubu, nimewafanya viziwi. Nikajiuliza na ule mtu nani? Si unangoja umalize hii chakula nikupatie pesa ya kukurudisha kwako Kitale. Na unaenda kukua pasta ya nani? Hii maombi unashinda ukifunga funga hivi. Kwa nini Mungu ndio. Najua alikuwa mhubiri wa VIC. Mimi kanisa ilishinda, wewe ndio utaweza. Katika ndeto ishi akanikemea. Sasa akamaliza, mimi nikamaliza kukula, nikamwambia sasa na mimi naenda. Akaniambia haya, acha nikuombe, piga hapo magoti. Sasa nimekonda, nimeshuka tu lines, niko na kabagi yangu hapo. Akanishika hivi kichwa. Akaambia Mungu, ulinipatia watoto 8 na mtoto mmoja ulichukua. Hata huyu kuliko utese, chukua. Nimekupea fungu la 10 kuliko umtese aende akutumikie.
Akaniambia kuja nikubariki. Nilipoenda akanibariki, ndio nikaenda kuanza Rock hapo Kitale. Town. Sina hata sitaki kwenda kwa ushuhuda mingi vile Mungu alifufia hapo, lakini ilikuwa tu ni Mungu peke yake. Nataka kusema nini? The cost of becoming, saa zingine utajikuta katika aibu. Bwana asifiwe. Lazima wakati mwingine aibu itaonekana. Bible inasema baada ya Yakobo kuongea na malaika usiku, kupambana na malaika na wakaongea naye usiku, alikuja akichechemea, ameteguliwa na malaika. Wakati mwingine Mungu wako hatapendwa. Alitoka kwa wake zake wawili akiwa anatembea, sasa amerudi anachechemea. Akiulizwa na Rachel, ni nini mzee mguu? Nimekutana na Mungu usiku, akakufanya hivi. Huyo Mungu tutaki. Unafikiri nani anaweza taka Mungu wa mtu anavunja watu miguu? Saa ingine aibu yako itakosa kujificha. Bwana Yesu asifiwe. Aibu yako itakosa kujificha, lakini hata kama Yakobo aibu yako inaonekana, umeteguliwa ndio, lakini ulikuwa unaitwa Yakobo, sasa unaitwa Israeli. Sasa wewe ni baba wa mataifa. Ni ukweli aibu inaonekana, lakini Yakobo una jina jingine. Sijui kama naongea na watu. Wakati mwingine aibu yako itakosa kujificha, lakini Mungu anakubadilishia jina. Aibu yangu ilikosa kujificha, nilijaribu kuificha, haikujificha. The cost of becoming wakati mwingine ni aibu, wakati mwingine ni kutoeleweka. Unakosa kueleweka, you are paying the cost of becoming. Kwa hivyo ukikubalia kulipa gharama ya kufanyika, penda watu, kwa sababu in the beginning nobody will understand you. Don't expect people to understand you. Lakini nimekuambia qualification, weka siri za moyo wa Mungu, fanya kazi ya Mungu. Haleluya. Na wakati utakapofanyika kile Mungu anataka ufanyike, utafurahia. Mpaka mama saizi anakuwa mshirika wangu wa kanisa ya Naivasha Rock of Revelation, nikikuja anasemanga bishop wetu amekuja. Tena ananiombea sana. Lakini wakati wa kwanza hangenielewa, maana aibu yangu ilifika kwa kichwa. Nilijaribu kuificha ikakataa. Wakati mmoja nimetoka, tulikuwa na shirika ya Full Gospel Thursday, nimetoka huko nimehubiri, alafu ninasikia sauti inaniambia nitakupea makaa. Ukisikia sauti ikikwambia nitakupea makaa, sasa hiyo hakuna hata makaa moja kwa nyumba. Unatarajia Mungu utakuta tu gunia kwa mlango. Guess what? Ni kumbe mtu sijui alikuwa na baiskeli ama nini sielewi, lakini ni kama alikuwa na gunia na ameibeba kwa baiskeli ama motorbike, ikamwaga na laini. Mimi nimebeba ka paper bag ka safari, kwa maana singe afford kibeti. Niko nako ka kibeti ka paper bag mtu anapewa akinunua kaduda, nilikuwa nimenunua kaduda nimepewa hiyo ka paper bag. Nikasikia sauti inaniambia ndio hiyo makaa. Nikaokota makaa na laini. Mtu akiwa kwa aibu aonanga aibu yeye, watu ndio watakuonea aibu hao. Nikaokota makaa. Wakati nilifika nyumbani, mzee akaniuliza, "Gai, tumepata makaa?" Nikamwambia tujapata, ni kuokota nimeokota. Akaniambia, "Uwi, hapo ndio tumefika." Na ujue sasa mzee yangu alikuwa milionea akafilisika. Akaniuliza, hapo ndio tumefika? Nikamwambia hapo ndio tumefika. Na niko na sasa nikapata Sam, ndugu ya huyu ako form 3. Baada ya hapo nimeokota makaa. Kumbe huyu Dan, huyu second born amesikia mama ameokota makaa. Wakati alienda kucheza akapata mnyonyi ya mtoto kwa pipa, akatoa matope ndani akaniletea. Akasema, mama, shai mnyonyi huyu mtoto wetu atakuwa anakunywa naye. Baba yake akamwambia enda utupe. Nani amekwambia tunaokotaga vitu? Baba Dan akaambia baba yake, sasa hivi tumeanza kuokota. Si mama aliokota makaa. Tumeanza sasa hivi kuokota. My friend, Mungu anaweza kukupunguza. Kumbe ndio sababu mwimbaji akaimba mimi nipungue. Fadhali upungue mwenyewe kuliko akupunguze. Wewe uongezeke. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuone tabia ya jeshi. Mimi nimemaliza. Tabia ya jeshi ya kwanza, the character of an army. Tabia ya jeshi, kitu ya kwanza kuchukua kiapo. Acha niwaanzishie. Pili, sio waoga. Tatu, ati yake kufata sheria, very good. Ya nne, kubeba silaha. Tano, Wow, anajiandaa kwa vita. Saba, anajiongezea udhamana, add value to yourself. Ingine kai, kumbe mnakuwaga waerevu hivi, ni serikali iliwanyima kazi. Ni kenye kinaweza zuilia ufanyike mwanajeshi? Bitterness, Kutokusamehea, lack of love, love unlovable. Ate sasa ni ya mwasilia ati nini? Na vile mlikuwa mmeshika network. Haya, niambieni basi the cost of becoming shame. Kuchukiwa, wakati mwingine utachukiwa, you are becoming. Unaimba hapo watu wanasema ulikuwa unaimba kama mwenye unalia. Unasema Sunday sitaimba. Mpaka keyboardist anakwambia wewe sikupatani kwa keyboard, mwambie huku kuwa na uadui na Yamaha ndiye akakosa kukuweka kwa keyboard. Huko hapo ndani ya kutafuta. Nitafute hapo ndani hata kama ninaimbia kizee, weka mimi. Najua Mungu ananiambia ati nakuaga na kiguu mingi kwa ulimi wanipate kwa keyboard. Niliambia kijana nitafute hapo, mimi si adui wa Yamaha. Hii yenu inaitwa aje na ndio nimesikia iko na sauti kubwa ni Yamaha. Kwani wewe ulikosana na Yamaha akakosa kuweka kiako hapo? Kijana wa keyboard nitafute hapo ndani. Usiseme ya kwamba leo sitakuja. Mwingine naye akiimba vizuri watu wafurahie, anasema sana sitakuja. Watajua mimi ndio niko. Watajua bila mimi hiyo ibada iweze endelea. Mungu atainua mawe imwimbie. Mungu hana hasara, hii ufalme haina hasara. Ati kitu ingine, the cost of becoming, kuonewa, kubalia utaonewa tu hata kama hutaki. Ati na ingine, the cost of becoming, kwanza hapo sana aibu. Na sasa ile kachumbari ambayo inaongeza vitu zote ladha iko katika Second Chronicle 31 mstari wa 10. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki, IT alipotea. Nimependa huyo IT ako very sharp na hata haonekani, sijui ako kwa mitambo gani. Second Chronicle 31, Second Chronicle 31:10. Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akajibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani kwa Bwana, tumekula na kushiba na kusaza tele, kwa kuwa Bwana amewabariki watu wake, na kilichosalia ndio akiba hii kubwa. Bible inasema Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akajibu akasema, tangu watu walipoanza kuleta matoleo nyumbani mwa Bwana. Mama ajifundishaje kuleta sadaka, na ni sadaka ile iwezi kukuaibisha. Ati ukiangusha hapo utaokota tu vizuri bila aibu. Unajua kwa mtu sadaka yake ikianguka na ukimwangalia yeye mwenyewe vile anafanana, hawezi chukua, anagonga teke. Hata pasa sahi aseme kila mtu akujie sadaka, kuna zile atabakishiwa. Na unakuja unasema mimi nilitoa 100, mimi nilitoa 50, chukua na uchukue tu yako, utabaki na sadaka hapo. Bible inasema tulipoanza kuleta matoleo kwa nyumba ya Bwana, tumekula na kusaza. Mama, ni lazima ukuwe giver. Mwanamke mchoyo. Sara kama angekuwa mchoyo wangepata Isaac. Maana mume wake alimwambia nataka kuchinja ng'ombe haraka na wewe chapati haraka haraka. Sara angesema unga ya nani, ng'ombe ya nani? Lakini Sara alienda akapika haraka. Malaika akasema mwakani Sara utapata mtoto. Iko watu wachoyo kwa kukulikani. Mama, kama kwako kutakuliwa na usazi, be a giver even in the house of the Lord. Na ndio maana Biblia inatuambia kwamba kipimo unapimia Mungu hicho anakupimia. Na wakati unapimia Mungu kwa 50 bob, hautaikosa na 50 kwa kibeti. Uliza watu wanatoa ma thousands hapa kama wanakosanga thousand. Tuongee tu kweli. Hiyo sasa hata ni physical, tusiende rohoni. Ukitoa na dhao utakosa dhao. Ukikuwa wa 50 50 ukosani. Na 50 ndio zinakuwa kanisani, lakini si hapa hapa kulingana vile mmejenga hapa hakuna 50. Hiyo ni ya Sunday school. Zinakujaga zimekunjwa hivi. Zinakujaga zimevunja vunjwa, zikikuja kwa altar zinaanza kuundwa ui. Zinapumzikiaga hapa. Lakini elfu inakuja imesimama inakuambia mimi ndio natawala. I'm the speaker. Praise the name of the. Ukiona mtu anakuja kuja elfu hivi, huyu anatakana nini? Aongeleshwe. Maana hiyo inatawala. So Bible inasema Azaria kuhani mkuu wa nyumba ya Sadoki akasema, tangu watu Mtu wa kugive, na utaona vile Mungu atakubariki, na utaona vile Mungu atakuinua, maana wewe ni jeshi, you are the army of the Lord. Kuna mtu labda alikuwa anauliza hiyo akuudhi mwanamke iko wapi? Iko katika Revelation 12:13. Na joka yule alipoona ya kuwa ametupwa katika nchi, aliudhi mwanamke aliyezaa mtoto mwanaume, aliudhi mwanamke. Kwa hivyo ukionanga adui anaharibu familia, anataka kuudhi mwanamke. Na wewe mama, ombea watoto, ombea familia, pray for the church. Wewe ni army, na nimekuambia ukijijua unaweza ukaleta faida kubwa katika ufalme. Na mwisho, jifundishe kukaa katika kisima. Kisimani ni nyumbani mwa Bwana. Rebeka akakaa kwenye kisima akapata Isaka. Sipora akakaa kwenye kisima akapata Musa. Msamaria akakaa kwenye kisima akakutana na Yesu. Siku hiyo walikaa kwenye kisima. Saizi kisima ni nyumbani mwa Bwana. Be found in the house of the Lord. Patikanaga kisimani, maana siku hiyo haujui kama ndio siku ambaye Mungu amekutumania. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Isaka akakaa kwenye kisima, ametumwa na Abrahamu, na ujue Abraham is not a man, Abrahamu ni taifa. Ibrahimu ni mbegu ambayo itafanyika taifa. Kwa hivyo mke wake lazima akuwe ni mke ambaye anatoka kwa Bwana. Na huyu mwanamke anatakana akuwe si mvivu, amekuja kuteka maji na akanywesha mangamia, na ajue ya kwamba huyu mwenye anasaidia kunyweshea ngamia ako na information ya mume wake, na mume wake ni siri ya Mungu wa Isaka. Lakini Isaac huyo mtumishi alikaa kwenye kisima, Rebeka akaja. Haleluya! Na wakati Rebeka alienda, Bible alikuja akapatana akampeleka kwao. Neno la Mungu linasema ya kwamba huyu mtumishi wa Abrahamu akaanza kuelezea, bwana wangu ana ng'ombe, bwana wangu ana ngamia, bwana wangu ni tajiri. Rebeka aliposikia bwana mwenye anapelekwa akaolekee, akajua sura nitaonea mbele. Abe abe, bwana wangu ana mangamia, bwana wangu ana mang'ombe na wafanyakazi, hata kama ni kafupi inchi 2, huko ndio nitaenda. Ndio ndugu zake wakamwambia, kaekea, akasema wachaneni niende kwa bwana wangu, na hajamuona. Lakini amepatikana wapi? Kwenye kisima. Raheli alipatikana kisimani. Sipora wa Musa ambaye anaongeleshwa na Mungu uso kwa uso alipatikana kisimani. Msamaria, wanawake wale wazuri wako na mabwana wamewachunga, hawaendi kisima, hawakupatikana kwenye kisima. Mwenye alikuwa kuja kisimani ni Msamaria, na Yesu amekaa kisimani, na kwa sababu ni yeye amepatikana, ni alipeleka habari njema. Patikanaga kwa nyumba ya Bwana, patikana kwa mafellowship. Sio kama naongea na mama, patikana kisimani. Haujui ni nini leo kisima inatoa, ni haujui kisima inatoa nini leo, haujui ni nani yako kisimani, haujui ni neno gani liko katika kisima, haujui ni ufunuo gani Mungu ametumana. Na tena Bible ikarudi ikasema ya kwamba na ulinde moyo wako kuliko chochote ulindacho, maana huko ndiko kutokako chemichemi ya maji ya uzima. Kitu kingine ukumbukange ya kwamba moyo wako kuna kisima, kuna kisima cha nyumba ya Bwana na kuna kisima cha moyo wako. Na kisima kinaweza fanyikia vitu nne. Kitu cha kwanza, kisima kinaweza tiwa sumu. Andika hiyo. Unapata mtu alikuwa mzuri, saizi anaongea mbaya mbaya, hataki kuona watu, kumbe kisima ilitiwa sumu. Amepewa maneno ya watu ya kanisa, kisima ikawekwa sumu. Ndio maana inafungagwa na kufuri ili isitiwe sumu. Kitu cha pili, kisima kinaweza kauka. Inakauka, ndio unasikia tulikuwa tunaimbaga kwa hiyo kanisa, tulikuwa waombezi, tulikuwa tunaenda kesha. Kwa nini siku hizi haendangi? Kisima ilikauka. Ai ai. Nilikuwa nina give, nilikuwa ninatengeneza church. Ukaendaje? Kisima ilikauka. Maana kisima inaweza kauka. Na tatu, kisima kinaweza kikachafuka. Wameujuba. Mwenye anakuja kuchota maji yote inafanana matope. Wamechokora kisima, wamechokora. Imefanana matope juu. Sasa ni vizuri kisima irudishe matope chini, maji safi itoke juu, ndio watu wakunywe. Na kitu cha nne, kisima kinaweza funikwa. Hiyo nitakuja kuwafunza siku nyingine. Mhubiri mzuri amalizangi kila kitu, ndio niitwe siku nyingine. Kisima kinaweza funikwa kama zile za Isaac. Zile alikuwa anachimba za baba yake Abrahamu, ilikuwa imefunikwa. Inaweza funikwa, kuna vitu hufunika kisima. Mtu alikuwa mzuri, alikuwa na kisima kilifunikwa, vitu vikafunika, vitu akaenda mausharati yake, akafanya, akaenda, akaenda. Kisima alikuwa na udhamana, kikafunikwa.
Hizi kisima hatukunywi tena. Watu kusema ile kisima mama alikuwa anatoaga manyimbo ya kwaya. Siku hizi kwaya kanisa ilienda wapi? Kisima ilifunikwa ama sijui ilikauka. Mwenye alikuwa anaimbisha, kisima ilifunikwa. Chunga kisima chako kisifunikwe, maana huko ndiko kutokako chemichemi ya uzima. Vitu nne na kisima. Kitu ya kwanza, kisima inaweza, niko namaliza, kisima inaweza tiwa sumu. Chunga wale watu wanaekanga sumu kwa kisima ya moyo wako. Umekuja tu ibada mzuri kama hii ya wamama hapa, unatoka roho imewekwa sumu, kesho utakuja kanisani. Umepewa maneno kuku, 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 kuku. Toka hapo unafanana mlevi wa maneno. Paulo alisema leweni, lakini kwa Roho Mtakatifu, si kulewa kwa maneno. Maana mtu anaweza kuwa ameokoka na ni mlevi wa maneno. Kuja anakutapikia maneno ya ulevi na wewe unalewa kama yeye. Pili, kisima kinaweza kauka. Inakauka. Ulikuwa na ushuhuda, ulikuwa mama mzuri wa kwaya, ulikuwa unaimba kanisa inabarikiwa. Siku hizi hata ukiambiwa kuja practice ukuji, kuja imba ukuji, utaki. Kisima ilikauka. Chunga kisima chako kisikauke, maana hujui mwana wa Adamu atakuja siku gani, na anakuja na ujira mkononi kulipa kila mtu kazi yake, na vitabu vitafunuliwa na kila kazi italipwa. Tatu, kisima inaweza chafuka, ina uchungu. Chunga uchungu wa kisima. Hata iko mtu ataujugirwa tu kisima huku jikoni ati hajapewa nyama, hajapewa mboga, amenock tu kisima imechafuka. Unatoka kwa kanisa vizuri, mnaongea chakula, amepewa masupu, anatoka kisima ni chafu. Sema hata masupu si kunywa supu na uridhike ukakule kwako. Ya nne inaweza funikwa. Ni nini inaweza kukufunikia kisima? Wewe ulikuwa mwombezi, ulikuwa mkiimba kanisani, ulikuwa mama wa kuimba. Chunga kisima cha moyo wako kisije kikafunikwa. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana, mimi ni mwanajeshi. Rikadaboshondoroboza rakamayamaramahanda babosikarababori renterereboshalamahakaramahandebosika. Mwambie Bwana, ni mimi hapa. Sijui neno hilo limekugusa wapi. Siamini ya kwamba maneno nimeyanena hayo yote ati hujapata neno lako. Mwambie tu Bwana, this is my word of God. Hapa ndio umenizungumzia. Kama ni wewe, aibu yako imeonekana, siku itakuja. Kama ni ya Mary Njau, Mungu aliona. Kama ni mimi, Mungu aliheshimisha. Ramakandereba, rendereba, shalalabaya, rendereba, satoria, laguna, marikatazae, reketerere, shalamina, rekayama. Mwambie Bwana, niko hapa. My God, here I am. Mwambie Bwana, niko hapa kwa ajili yako Bwana. Mwambie ni mimi huyu, ribo sheleria rikayamai. Father, riba muna, my Father, riba zaya itereria rikandosa ribosiate. Mwambie Father, you are worthy. Ribai karama. Yes, I can feel the presence of the Lord in this altar. Kuna uwepo mwingi wa Bwana kwenye madhabahu haya. Mwambie Bwana, umenizungumzia hapa na hapa. Mwambie nitakuwa mwanajeshi, na kama kisima chako kilikauka, bado kuna mwaliko madhabahuni. Biblia inasema mikono yake iko wazi kupokea yeyote anayekuja kwake. Mwambie my Father, nimerudi. Bwana, here I am. Rimai kalamai rabi shakamaganda rababori mazee reketete shalalilae korobosaya. Father, we lay taramina rihanda. Yes, Lord, yongori mahianda yama. Eni we mutheru, we mutheru, we torobeka Ngai. Gutherane, gutherane, we, gutherane, we, gutherane, riba baba baba bosaya. Ngoko yote rimainderera. Father, I worship you. Father, I magnify. Yes, Lord, yes, Yes, Lord, yes, Lord. Ramai Father, we goneria mamosa. Labda kwaya hiyo ingefanya jina lako likuwe kubwa, labda Mungu angekuinua kwa utukufu moja na ingine, lakini ukakubali kisima kikauke. Mwambie Bwana, nichimbe tena, niko hapa. Mwambie Bwana, we are I want to hear somebody pray. Labda wewe ndiye Bwana yako amekuwekea aibu, aibu yako inaonekana. Mume wako amekuletea aibu ambayo haijifichi. Mwambie Bwana, umeniona, umeniona, umeniona. Kila aibu ina mwisho wake. Nasema kila aibu ina mwisho wake, kila aibu ina mwisho wake. Ramakoshetelelebosi. Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Hauwaleti watu wako bure. Ninataka kuomba na watu. Kama una hali unasikia kabisa imekulemea, just come here in the presence of the Lord. Sogea tu hapa mbele, we pray with you, we pray with you. Kuna hali unasikia tu, I just need a prayer. I just need a prayer. I just need a prayer. Oh, we come to the mountain to be helped by our God. Nilikuwa nasoma neno katika Deuteronomy, Bwana akawaambia Israeli, ni mimi Bwana niliyewatoa katika nyumba ya Farao, niliyewatoa Egypt na nikawatoa katika nyumba ya utumwa. Bwana ndiye anatoanga watu. Sijui ni hali gani, Bwana ndiye anatoanga watu. Anawatoanga kwa machozi, anawatoanga kwa aibu, anawatoanga chini, anawaweka juu, anawatoanga kwa hali ambazo zinaleta majuto, anawaweka kwa hali ya kufurahi na kusherekea. Inua tu mikono kwa hii madhabahu siku ya leo. Ni Bwana anakutoa kwa nyumba hiyo ya utumwa. Ni Bwana anakutoa Egypt na